Kamata nywele yenu huyu. Utarudia tena sikwambii. Utarudia. Utarudia. Utarudia pumbavu zako. Wewe. Ausikii. Utarudia. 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 Wewe utarudia. Wewe achana sisi, umesikia? Unatujua sisi. Unatutania? Ukome sikwambii. Ukinifuatilia.
Hivi nyie wanangu, yaani tangu nilipotoka jana asubuhi ndio mnarudi tena asubuhi ya leo. Hivi hizi tabia jamani, nyinyi mtakuja kuziacha lini? Eh?
Tatizo mama wanakosea. Unajua mama anakosea. Tabia sisi hatuwezi kuziacha sababu tabia zinatufuata na zimekuja zenyewe.
Paku unakosea. Mwambie mama hivi, sikia Bimdashi, hizi tabia zinakuja tu, sisi hatujaziita. Sisi tunajikuta tu tunazifanya, tunazifanya.
Zinakuja
Zinakuja. Hata sisi wenyewe hatuzipendi.
na kesho lazima zimfuate yeye. Tabia zinakuja za zinatufuata tu sisi, yeye azimfuate.
Tabia hazina akili.
Ila ndugu yangu umemuweza kuanzia jana usiku, asubuhi ndo tunarudi.
Rudi leo asubuhi. Na kesho tena, kesho kutwa tena. Tabia
Nazipenda.
Jamani, hiyo chai sikukuwekeni nyie.
Shikamoo mama.
Jiko liko wazi pale, mnatakiwa mwende nyinyi mkapike. Sio mimi niweke chai afu nyinyi mje kunywa hapa.
Sasa umwandalia nani?
Yaani ina maana mimi niweke chai, nyinyi wasichana wazima mnaweza kuingia jikoni mkapika, mje hapa mnywe chai ambayo nimeiweka mimi.
Jana mimi sijawahi kuona mama ana mapenzi kama huyu na watoto wake.
Nyinyi fungeni midomo yenu. Na mimi pia nawashangaa wasichana kama nyinyi mnakuwa hamna heshima na wala hamna adabu na mama yenu.
Sasa mama, kuna heshima zaidi ya wewe umetenga chai, watoto wako tumekuja tumekaa, watoto wako wazuri, tumekaa tumekunywa.
Hii ndio heshima.
Uongo ndugu yangu?
Tunakula tunashiba.
Wewe. Kula sasa ile sukari lako.
Pat. Sorry baby. One moment. Sorry baby, nilikuwa naongea na dada yangu. Samahani sana. Honey, hivi tofauti na kazi ambayo mimi naifahamu kwamba unaifanya, ni kitu gani kingine ambacho unajishughulisha nacho?
Unajua hapa mjini watu tunaishi kwa mipango tu, eh? Sio kila kitu kiwe wazi. Sawa? Kuna mambo mengi ya kufanya. Tena mengi sana. Tena kwa sasa hivi jinsi tulivyokuwa ukaribu mimi na wewe, lazima unisupport japo safari zangu hizi moja ama mbili.
Ooh, wow. Asante.
Yani.
Hey, yo, yo.
Hey. Mwah.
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 Hey, baby.
Shemeji wangu. Sasa unajua pale nimekuja na teksi.
Oh.
Shilingi 20,000 yani.
20,000 tu. Okay.
Alafu sasa kitu kingine. Ngoja agiza chakula.
Nilikuwa nakusubiri wewe uje mwenzangu.
Unajua tuna diet eh?
Aha.
Kuku wawili, mimi mmoja wewe mmoja.
Wawili.
Kuanzia asubuhi sisi hatuli, usiku sisi ndo tunakula.
Alafu na utakula ndizi au chips?
Tukula na ndizi.
Baby, tuko kwenye diet basi kuku mmoja hivi tunakula labda kuku wawili.
Hapo. Afu ndo mchana kote hatujala kwa siku moja.
Ehe. Ah,
Sema mimi nataka na chips. Chips mayai.
Okay.
Alafu
Mwambie.
Hamna shida.
Mwambie shemeji yako.
Hamna shida. Asa shemeji, unajua mimi nilikuwa na hela yangu sasa hivi.
Ah, sawa.
Kuna mtu mmoja alikuwa ananidai.
Oh.
Hivi unajua kuna watu wengine hawana hata ustaarabu.
Mm.
Sasa unajua nyumbani mbali. Nikasema ni nisimcheleweshe kwa sababu alikuwa ananipigia simu mpaka simu inataka kuisha chaja.
Ah, okay.
Nikasema nije afu mtu mwenyewe afikia anadai hela nyingi. Shilingi 70,000.
70,000 tu. Sikuwa tu umekuja huko kimungu shemeji yako kakupa.
Na ile ya 20,000?
Inakuwa shilingi 90,000.
Sisi.
Bangili umevaa leo nzuri wewe.
Mm. Mm. Ah, okay.
Mdogo wangu bwana. Kiposposi.
Okay.
Pendeza.
100,000.
100,000.
Eh.
Ah. Shemeji bwana.
Haya. Bibi nakuja. Changu.
Wewe.
We, changu.
Sasa nini?
Nini kitu gani? Kwani sikujui wewe?
Atasikia sasa.
Nipe changu kabisa.
40,000.
Nani wewe nitakuponya zote hizo. Yaani bwana wangu mimi afu nipe 40.
Utakuwa upati, nitarudisha.
Rudisha nikuone, rudisha, rudisha nikuone. Hebu lete kwanza bwana, faster faster. Shika. Hapa sasa poa. Sikia nikwambie. Sasa twende tukanywe, tulewe mpaka tuchanganyikiwe akili zetu.
Na ukishachanganyikiwa utaweza kunichuna.
Ah, wewe, chezea pusi wewe.
Wewe tena.
Sikia nikwambie. Ili tunamuonesha sasa hivi. Sio picha. Sasa hivi ndio picha kamili sasa.
Welcome.
Welcome, welcome mgeni. I love you.
Wewe. We. Amka unipe changu mama.
Paku vipi bwana? Mimi sipendi bwana. Ah, hebu niache huko.
Ah.
Usingizi bwana.
Ah. Amka unipe changu mama eh. Jifanya usingizi sana. Wewe.
Hapa.
Ngoja wako sio sijafika.
Usinisumbue.
We, bado 20,000. Patachafuka ndani humu.
Mtu mwingine ndio inasumbua kama nini.
Eh. Hapo sawa. Lala salama. Hapa nina uhakika wa hela, mfuko umejaa, nitalala mpaka saa 6. Bye. Ng'ang'ania ng'ang'ania hela za watu. Unalala nazo chini ya mti zako hizo. Wewe. Mimi nataka kutoka. Funguo ziko wapi?
So, unataka kutoka kwa ruhusa yangu? Yaani wewe utoke, mimi nibaki humu ndani nilinde linde nyumba hii.
Bwana acha utani. Funguo ziko wapi? Mimi nataka kutoka.
Nikuulize swali. Hivi mimi nibaki humu ndani kama kufuli au mlinzi nilinde hii nyumba? Alafu wewe mwenzangu unajua kutembea, unajua kuranda, kuitumia miguu yako vizuri ndio utoke. By the way, mama akasema hivi, Hakuna mtu yote kutoka humu ndani mpaka yeye arudi. Na kuhusu funguo, sorry baby, funguo nimeimeza.
Wewe. Maneno yao unamwambia nani? Unamwambia nani maneno yao nikuulize?
Nakwambia wewe hapo.
Mimi.
Ndio. Paku, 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 paku. Paku mimi nikinyanyuka hapa paku.
Wewe. Wewe si mbabe.
Nakusema kwa mama, nakwambia nikinyanyuka nitakupiga.
Embu nipige sasa, nyanyuka upige.
Paku niache kwa sababu uko juu ndo maana nafanyia hivi.
Nyanyuka sasa unipige.
Niache. Paku huyo hauniumizi kama unasikia unaniumiza, uniumizi mimi nitakutoa.
Piga basi hiyo ngumi yako.
Nitakupiga, nikinyanyuka hapa nakutoka nitakupiga kwa ule utalia.
Piga ngumi yako. Kaone kwanza.
Usijikule.
Usikae, usikae. Twende.
Aya.
Sasa subiri basi, nikakuangalia kama chakula sawa.
Kulala eh? Haya dada.
Ona.
Mjomba wenu nimemtoa kijijini, amekuja hapa anaumwa na tutakuwa naye hapa ndani.
Si mbona harufu mbaya? Hali ya hewa imebadilika.
Wewe hebu shika begi yako. Hebu twende. Hebu.
Mm? Nanuka eh? Mm. Mm. Mm.
Hivi dogo. Wewe umeridhika na lile jizetu liloletewa na mama mle ndani linanuka eh? Zile linanuka kama kitu gani? Naona umeridhika tu dogo, umekaa kimya.
Yaani Paku, ungejua ni jinsi gani ninavyomchukia yule mzee. Yaani simpendi, simpendi, simpendi roho yangu. Natamani hata sasa hivi nirudi nyumbani nisikie amekufa. Yaani amefariki kabisa.
Mimi nahisi unampenda. Yaani sina hamu ya kuishi mle ndani. Ninachefukwa, ninakerekwa. Hivi yule mzee magonjwa yake hayapate huko aje kutupa tabu watu wengine inahusu nini?
Sikia nikwambie. Kuna kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana ambacho tukikifanya yule mzee mwenyewe atachanganyikiwa. Ushanielewa? Mimi si ndo Paku. Mimi si ndo Pusi. Wewe si ndo Paku. Tumuoneshe mchezo mmoja mbaya.
Hey, chezea pako na pusi wewe. Talala nje. Hizi namba zisomeke hata kidogo, na ukizisoma basi wewe kipofu.
Kipofu. Kama una macho yako huwezi kuziona wala kuzisoma.
Hakunaga. Sasa ndugu yangu njaa. Haya kibusi gani wewe kinaleta chakula?
Sikiliza nikwambie Shosti. Hapa cha msingi mami, kutoka hapa kufunga zetu duka, sio tukatafute.
Unaona akili zako zilivyo za matope. Yaani tufunge duka tukatafute chakula na kati mabwana hapo kibao wamejaa. Tumpigie chuo chese yule Magomeni alete chakula.
Nani? Ni danga la kule chini.
Yule jamaa la Magomeni. La Magomeni.
Umenikumbushaje mbali?
Umeliona ile? Yaani wewe unajua kulala tu na kula.
Wewe mzee. Kila siku tukiingia humu ndani wewe kazi yako unakula kula tu.
Chakula sikatosha dadangu, kwani nimetosha nini? Jamani. Msinifanyie fujo jamani, wajomba zangu nyinyi mtaniua. Mbona mnanitesa sana jamani? Mimi naumwa, mnione kama naumwa. Mnanifanyia fanyia visa jamani.
Ushachafua hali ya hewa. Kazi yako kula kula tu humu ndani, kutumalizia tu chakula chetu. Unajua kinapotoka hichi?
Chakula sikatosha dadangu, kwani nimetosha nini?
Nipigie dada yangu, unalima wewe?
Kwani ndio mmeleta hiyo?
Kwanza stand up, stand up, stand up.
Pusi. Jana lako ni mfano na paka kweli, lakini sasa nyama taratibu mama.
Stand up.
Nende wapi jamani?
Nyanyuka wewe.
Nilichogundua ndugu yangu huyu mtu. Sebuleni hapa tunahitaji harufu nzuri. Hii harufu mbaya kwanza chakula hichi na hii harufu sio ndugu yangu. Tuondoke.
Sasa mbona nyinyi heshima zenu ndogo sana?
Sasa nini?
Mimi nanuka.
Sasa wewe mzee, unataka sisi tuwe na heshima, umetuzaa?
Au unatuhudumia hapa mjini? Unajua thamani zetu?
Pusi.
Au unaanzaanza tu?
Na sasa hivi hata kama sikuwazamini lakini hamjazaliwa na dadangu nyinyi.
Dada.
Kumbe mtu ananuka mwenyewe afu ajisikii.
Kama mmezaliwa na dadangu nyinyi siwajua.
Ana mafua.
Eh? Sioje?
Kula.
Kuchelewa kufa huku. Kuchelewa kufa kubaya sana. Kama kuona kusema Musa kuja kusema ya Firauni. Watu kule kunifanyia namna mimi. Chakula ni kile dadangu nile wama kichukua chote, wanchezea chezea hapa kama mdoli. Heshima iko wapi? Hivi kwa nini nimeamua mimi kuja kukaa kwa dada hapa? Singebaki kule kule kwangu kwenye kijumba changu kibovu. Dada. Dada, nyumba itanishinda.
Kwa nini kaka?
Nyumba dada itanishinda. Watoto wako wananitesa sana. Sina raha.
Wamekufanyaje?
Wewe si unanielekea msosi mimi? Basi wallahi watoto wamekula kile chakula chote. Washamaliza kula tayari. Sasa afadhali basi washakula watafute mahali wakae wapumzike. Wameondoka kuja kucheza cheza kama mdoli. Wamechezea mpaka mwe amekwisha. Halafu wakaondoka zao. Sasa haki kweli?
Sio haki kaka wangu. Sasa unajua kaka, hawa watoto mimi mwenyewe binafsi hapa ninavyoongea wameshanishinda. Yaani sijui hata nifanye nini mpaka wanielewe. Lakini dawa vipi ulikunywa?
Ndio dawa amekunywa. Tayari kile naona kama kidogo fadhali naona uzima unakuja. Lakini sasa dada, dawa kama ilivyokuwa dawa. Dawa na chakula.
Sawa sawa.
Sasa dawa bila kula chakula ndugu yangu mtanitoa roho.
Haiwezekani. Lazima ule na unywe dawa.
Naomba uwakanye watoto wako.
Sawa kaka.
Wakanye watoto wako wasifanyishe kama mtoto mwenzao. Mimi ni mtu mzima.
Kweli.
Sawa dada?
Sawa sawa.
Haya.
Basi kakangu, ngoja nikaongee nao. Nyinyi hebu nataka kuongea na nyinyi. Leo mnisikilize. Nyinyi kwa nini mnamtesa mjomba wenu? Hivi nyinyi mnataka mimi nife? Anavokaa ndani ya mzee hapa mnaonekana akili zenu hazifanyi kazi kabisa. Inakuwaje? Kwa nini mnamnyanyasa?
Mama, mimi nahisi huyo mjomba kidogo amechanganyikiwa.
Kwa nini?
Sisi tumemfanya kitu gani? Ha? Tumetoka safari zetu, tumeingia chumbani, tumefanya mambo yetu, tumgasie yeye wa nini? Wa nini hasa?
Bora ongee wewe ndugu yangu. Maana nikiongea mimi naonekana mwongo mwongo.
Alafu wewe pako sikiliza. Unajua wewe ndio mkubwa. Lakini cha kushangaza ni kwamba wewe na huyu akili zenu zote moja. Sipendi hiyo tabia. Yule ni kaka yangu na amekuja hapa ndani hataondoka. Hilo mlijue kabisa.